Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apuli wote duniani. Na alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Natikia kwa wale ambao wote waliotangulia. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha mpaka leo katika Ramadhani ya 18. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu Waislamu wote duniani Rabbil Alamina, kwa neema yake aliyotupa hii ambayo hata tukifanya vipi hatuwezi kuilipa usiku na mchana kutujalia sisi kuwa Waislamu. Tunamshukuru alhamdulillah Rabbil Alamina, na Allah atushuhudie na saa hizi Rabbil Alamina. Basi leo ni tarehe 18 Ramadhani. Leo ni siku kubwa sana ya tarehe katika Uislamu, ambayo tarehe hiyo ndio ilisimamisha bendera ya Uislamu. Tarehe hiyo ndio ikafanya Waislamu dunia nzima wavume kwamba kuna binadamu wanaita Waislamu. Ni tarehe gani? Ni siku ambayo ilikuwa vita vya Badr. Siku vya vita vya Badr ilikuwa tarehe 18 Ramadhani. Ama vita hivi vina mambo mengi ndani yake, na kwa ufupi tu nitazungumza short. Hivi vita vimekuja si kwa sababu waliorganize vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, isipokuwa kama ni maarufu inavyojulikana, masahaba wengi wamehamia Madina. Makafiri wa Maka waliwaambia, mkiondoka hapa muondoke na nguo zenu, nafahamu. Kwa hivyo mali zao zote zilitaafishwa na makafiri wa Maka. Masahaba wengi wameenda zao Madina, wamefuata Mtume, wameondoka wao tu basi, wakawa hawana kitu Madina, na kama vile maarufu kule wakafanywa ihtiram na Ansari. Basi kuna msafara wa biashara ulikuwa unatoka Maka unakwenda Sham. Msafara huu unatoka Maka unakwenda kufanya biashara Sham. Kwa hivyo utapita nje katika nje ya Madina. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia na masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba akaambia, sisi tuna haki ya kuwavamia hawa kwa sababu hawa wamechukua mali zenu zote, unafahamu. Kwa hivyo na sisi tuna haki kwenda kuwachukua hawa, kwenda kuwaeteki, tukachukua hizi mali waliokuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga jeshi, wakaondoka wakenda, lakini wamefika katika ile sehemu ambao watapita wale makafiri wa Maka, wakawa washapita pale, ikawa target wamekosea, ikawa sasa hawezi kuwafuata, wako mbali wenzao Sham. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi tena Madina. Sasa ikawa sasa target yao wanasubiri kwamba wataporudi kutoka Sham. Sasa wale walipokuwa Sham kule, baada ya kufanya biashara zao wakapata profit kubwa sana, wanataka kurudi sasa Maka, na wao wakaingia wasiwasi mkubwa vile vile, sisi sasa hivi pengine tutakuja kuvamiwa na Waislamu. Na wao walikuwa karibu ni watu 40 au 50, wanasema 60 wale makafiri. Kwa hivyo na wao wakaandika barua, wakampa mmoja katika mwenzao mwenye kuendesha farasi mbio sana, akasema ipeleke kwa wakubwa wa Maka, waambie tushavamiwa na Waislamu, sio tutavamiwa, tushavamiwa, ili waje kuja kutuhami. Zama walivyokuwa na akili. Basi yule mmoja akaenda mpaka kufika Maka, akaambia bwana, kuna habari kwamba tushavamiwa, unafahamu, na Waislamu na sisi ni kidogo, kwa hivyo tunataka jeshi haraka. Abu Jehel na watu wote kina Abu Sufyan wa Maka, wana wote ndio walikuwa matajiri pale, mali zao zote wamewapa wale wafanya biashara, wakafungwa jeshi kubwa sana kwenda zao kule. Sasa huku mtume alipotoka ili anakuwafuata ule msafara wa nini wa biashara, unafahamu, kufika katika ile sehemu wale makafiri wanatoka Sham na Maka wakakutana pamoja pale katika kona, unafahamu, kabla mtume hajafika. Ikawa sasa wamekaa pale wakapiga kempu pale makafiri, na mtume kufika pale na masahaba wao walikuwa kuta makafiri washafika na watu umma mkubwa sana. Na ni maarufu katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote walikuwa ni karibu 318 walikuwa wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika pale kukuta umma mkubwa ule makafiri, akaona hili ni jeshi kubwa sana, na hakufikiria hivyo, na hajui nini, kwa nini ikawa watu vile, ni watu wa biashara vipi kwa watu vile. Tazama Mtume Muhammad sallam alipokuwa na fikra, hakuna wahi ulioteremka, hakuambiwa pigana jambo lote, lakini wakapiga kempu. Ni desturi ya Waarabu, wakikutana makundi mawili lazima kutakuwa na kempu, wazungumze kwanza, hatupigana hapo, wazungumze halafu tena watapanga vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanga masahaba wake wakakaa pamoja wote, na Mtume akataka kujua wale makafiri wako ngapi, na kila akifanya calculation haji, kwa sababu umma mkubwa sana hamna kujua. Lakini tazama hapa Mtume Muhammad sallam, ndio siku zote unaambiwa ukiona jambo lote limekufika balaa, Tawadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumia akili yako, usivamie kitu, usiingie kitu katika kuvamia kwanza. Chochote kimekuja kwanza tawadha, au fanya jambo lote zuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchukua mmoja katika masahaba akamgeuza kama katika wale makafiri, akamwambia kakae nao kule, katazame kwa siku wanakula ngamia ngapi. Tazama mtu alikuwa na hikma huyu, ili kutaka kujua wale watu wangapi wapo. Tazama ngamia wangapi wanakula kwa siku. Yule akaenda akakaa nao kutwa toka asubuhi, hamjui kama katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa jeshi kubwa, watu wengi sana. Akakaa toka asubuhi mpaka jioni, kuingia usiku. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, hawa watu kwa siku wanakula ngamia, afahamu ngamia 10. Fahamu ngamia 10 kwa siku wanakula. It means ngamia 10 wanakula ngamia watu ngamia 10 wanakula watu 100. Nafahamu ngamia maana yake ni calculation, ngamia moja wanaweza kula watu 100, ngamia moja. Kwa hivyo wale wanakula ngamia 10 kwa siku, it means wako watu 1000. Na Mtume Muhammad sallam alipopata jawabu hii akajua calculation exactly hawa watu wako 1000. Tazama mtu alivyokuwa na maarifa sallallahu alaihi wasallam huyu. Hakuna wahi uliokuja Allah subhanahu wa ta'ala mzaa mtume wake nini atafanya? Basi ikawa exact wanakula ngamia 10, it means ngamia 10, kila ngamia mmoja wanakula watu 100 na wote wako 1000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale akijua calculation. Na usiku ule ule akakaa na masahaba akafanya shura, akasema mnasemaje? Masahaba wakamwambia Mtume, wewe rudi Madina kwa sababu ukifa wewe na Uislamu umekufa. Sasa mzee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi siondoki hapa, kama tufa tufe sote. Huyu ndio alikuwa kiongozi sallallahu alaihi wasallam. Siondoki mimi hapa, sote tufe sote hapa. Ama leo Uislamu usimame ama basi, sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad sallam akakaa anafanya mashura, akawauliza Muhajirin, hali nyinyi mko tayari kupigana? Akaambia Rasulullah Muhajirin, akaambia tunatoka na wewe toka Maka, tumekimbia tumfuata Madina mpaka tumefika hapa, sisi tuko pamoja na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageukia Maansari akaambia mnasemaje Ansari, mko tayari nyie? Akaambia Rasulullah, sisi tuko tayari, hatutokuacha wewe kama Nabii Musa Mayahudi walimwambia nenda kapigana wewe na Mungu wako. Basi Mtume alipopata ansa ya Maansari alitabasam. Alitabasam akajua sasa vita viko tayari. Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa vita vya Badri. Unafahamu, wakaja kwa kutana na kabla ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa akaomba dua sana mpaka lile juba lake nguo ikamdondoka chini. Sayyidina Abubakar akamwendea akamwambia Rasulullah, Allah akishakusikia basi. Akishakusikia Allah basi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mikono yake akaweka chini akamwambia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Jibril kateremka sasa hivi hapa, yuko hapa na kateremka na upanga. Sayyidina Jibril yupo hapa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basi Abu Jehel akatoa watu watatu wake upande wake, maana kwanza hizo pia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa watu watatu upande wake. Abu Jahal kuwaona wale masahaba akaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekupa ngome ya Maka watu watatu, na wewe nataka utoe ngome uliokuwa nayo katika watu uliotoka nao Maka ukaenda nao Madina, hawa siwataki. Sasa tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya nini sallallahu alaihi wasallam? Akamtoa Saidina Hamza ami yake, akamtoa Saidina Ali karamallahu wajha bin ami wake, damu yake anatoa. Tazama mtu alipokuwa kiongozi, na akamtoa mmoja katika sahaba. Wangapi hawa? Watatu, na huku watatu. Vikapigwa vita, Saidina Hamza akaua, Saidina Ali akaua, na huyu sababu mwingine akapigana, akapiga naye akapigwa, akaua yule kafiri na yeye akajeruhiwa, akaekwa pembeni. Vita vikaanza, vikakamatana pamoja, watu 318 na watu 1000. Just imagine. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremka hidayah yake, akateremsha malaika. Wateremka malaika kwa sura za binadamu. Masahaba anasema tunaona watu wamevaa vilemba vyeupe, saa nyingine tunapeleka upanga, tunaona kuna upanga mwingine unakuja ushakata vichwa. Allahu Akbar. Hii vita vilikuwa vita vya history kubwa sana, ambavyo vilikuwa vikubwa na Waislamu wakashinda na wakapata ngawira kubwa sana. Unafahamu dunia nzima ikatikisika, watu 318 wapiga watu 1000, na Abu Jehel ndio akauawa katika vita hivi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio vita vilikuwa vya Badr. Unafahamu hawa masahaba ndio waliokuja kusimamisha bendera ya Uislamu. Leo mtu anakuja anawasema masahaba, Saidina Ali hivi, Saidina Umar hivi, Saidina Uthman hivi, Saidina Abubakar hivi. Mimi naambia waole wao, hawa masahaba wameshabashiriwa pepo.
Radhiyallahu anhu wa radhuna, washabashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume akaambia ushabashiriwa pepo. Mimi na wewe hatujabashiriwa pepo. Wewe sasa hivi unapita kukaa ukawakosoa masahaba. Wewe amali gani uliyoifanya ukapitia masahaba? Wewe ulikuwepo katika vita vya Badr, wewe ulikuwepo katika vita vya Uhud, ulikuwepo katika vita vya Hunain, ulikuwepo? Hawa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakimbia kwenda Maka, kitanda chake Saidina Ali ndo analala. Wewe unaweza kulala katika kitanda cha mtu anatafutwa kuuawa, wakija watu watakuua wewe. Na Ezekiel walipomwendea asubuhi akamkuta Saidina Ali, Saidina Ali yuko wapi? Akamwambia mimi sijui, mimi nimelala hapa. Zama mtu alipokuwa na imani na alipokuwa takwa. Wewe unaweza kulala kitanda cha mtu anataka kuuawa? Saidina Abubakar bin Siddiq yupo katika Siddiq yupo katika hijra, unaondoka na mtume katika pango, wamekaa wamezungukwa. Saidina Abubakar anamwambia Rasulullah, leo tutakamata miguu anaiona katika pango anapita makafiri. Anamwambia ya sahib la tahzan inna Allah maana, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Abubakar wallahi, Saidina Abubakar alipomalizika ile kisa akamwambia wewe mtume wa kweli. Saidina sallallahu alaihi wasallam, kisa kubwa. Hawa masahaba wamesacrifice maisha yao, roho zao, mali zao, kila kitu kwa sababu ya Uislamu. Wewe unafungua mdomo wako kusema masahaba, wewe amali gani uliyoifanya wewe ikawa wewe unataka kuwakosoa masahaba? Umejenga misikiti milioni 1, umelisha maskini milioni 1, Nini umefanya wewe? Umepigana vita gani wewe ukakomboa Uislamu? Wallahi alazim, yafanye yote hayo tuyafanya ninasema mimi, basi utumfikia sahaba mmoja. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sahaba wangu mmoja, laiti ile jabal Uhud Mwenyezi Mungu akiliumba kwa dhahab, basi halina thamani mbele ya sahaba wangu mmoja. Hawa sahaba wametoa kila kitu chao kwa sababu ya katika mali ya, kwa sababu ya Uislamu na Allah na Rasul. Wewe unafika hali unafungua mdomo wako kwa sababu sahaba. Hii family ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba Saidina Umar, mwanao Hafsa kaolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar, Saidina Aisha, Saida kaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali kamuoa Bi Fatma binti Rasul, Saidina Uthmani kaoa watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika history ya Uislamu alotokea binadamu alooa watoto wa mtume wawili, hakuna toka Nabii Adam alayhi salatu wasalam mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Saidina Uthman bi Affan. Si kwa watu, mtu alikuwa na takwa, mtu alikuwa na imani, mtu katoa mali yake, kila kitu inajulikana. Leo unafika watu wanazungumza masahaba, Ole wao watu hao. Hawa watu ndio waliosimamisha Uislamu, watu hawa wabashiri wa pepo, hawa fi janna kabisa. Bado mimi na wewe, wewe una mahakama gani kutakuwa hukumu masahaba? Nini umefanya utakuhukumu masahaba wewe? Nini utakufanya cha kuwahukumu masahaba? Nini utakusema kuhusu masahaba? Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana Saidina Abubakar, ambaye Saidina Abubakar, unapenda nini dunia hii Abubakar? Sahibu wangu akaambia Rasulullah, napenda nikae na wewe. Akaambia nini tena? Akaambia napenda nikuone tu uso wako sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kitu kingine kijana unapenda Abubakar? Akamwambia napenda nitoe mali yangu kwa sababu yako wewe. Subhanallah. Na exactly Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hijra, anahama anakwenda zake Maka, anamwendea Saidina Abubakar nyumbani kwake. Mchana alikuwa anakuja kumwambia nimepewa amri niondoke Maka, Allah subhanahu wa ta'ala kanipa amri niondoke na wewe Maka. Saidina Abubakar akamwambia Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia uondoke na mimi. Akamwambia, akamwambia Allah. Basi Saidina Abubakar alilia. Saida Aisha anasema mwanawe, namsikia babangu analia kwa ile furaha yake kusikia kwamba Allah akamwambia aondoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe unakaa unazungumza masahaba? Tafuta kwa kuzungumza, sio zungumza masahaba. Na sasa Saidina Abubakar alipomwambia Mtume maneno analia kwa furaha yake, akamwambia Rasulullah, nakuomba kitu kimoja. Akamwambia nini? Akasema, akamwambia hii safari kila kitu niachie mimi, kila kitu na kila kitu. Saidina Abubakar anakuwa wanyama kuondoka, chakula njiani, wamo katika panga 3 days, katika ile pango wamejificha 3 days. Mwanawe akiitwa Asma binti Abubakar alikuwa akipeleka lile chakula anapelekea juu katika pango. Wallahi kulipanga lile pango lile juu kuliko jabal inachukua karibu saa moja nusu, na ukianguka ushakufa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabashiria Asma binti Abubakar ashabu janna. Wallahi 3 days anapeleka chakula mtoto wa kike anaparamia jabali sallallahu alaihi wasallam. Nini mazungumzo masahaba? Nini mazungumzo sahaba? Huwafikii ranks za masahaba, hata ufanye ibada gani wewe, ufanye nini, huwezi kuwafikia masahaba radhiallahu anhu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni tarehe ambayo Uislamu hawa wakasimamisha bendera ya Uislamu. History ilikuja Uislamu ukavuma dunia nzima. Maromans na Persian wote walitikisika. Watu gani hawa ambao walifanya mambo kama haya? Huu ndio ulikuwa Uislamu. Hawa baadhi ya maulama wanasema hawa waliopigana vita vya Badr walikuwa hawajafa katika vile vita tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe dhambi zao zilizopita na zinazokuja.
Hii imekuja katika hadithi wanazungumza maulama, wanasema maanake wale Waislamu wao ndio wametoa jasho lao, damu zao na kila kitu kawaona. Unafahamu, hii ndio ilikuwa vita vya Badri, hii ndio vita tarehe leo tarehe 18, siku tukufu hii katika Uislamu kabisa, ndio vita hivi vilivyofanyika, Uislamu ukasimama. Na usia nafsi yangu na wenzangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaona damu kaiona ya masahaba iliyomwagika katika viwanja vya Uhud na vya Badr na vya Badr na kila viwanja. Lakini sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka at least hata aone jasho letu linatoka fi sabilillah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia umma khurijatin nas, tuamrishe mema kuonyeshana mabaya, sio kumwaga damu, tuamrishe mema kutazama mabaya. Jambo hili tumeliacha sasa hivi, ndio maana Waislamu tumekuwa dhaifu, tumesimama hivyo Waislamu tunauana, sema hivyo Waislamu tumedhulumiana. Tusimame tuamrishane mema kutazama mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa hidayah na atupa kila kitu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Pigeni sleyum Amr.